Karibu kwenye Sport Box, mimi ni Voice of Siraji kutoka hapa Bongo Digital TV na tunaongelea michezo. Na tarehe 18 mwezi wa 12 siku ya Jumapili itakuwa ni moja ya siku ambayo Lionel Messi, mfalme wa mpira kwa sasa duniani, hatokuja kuisahau kamwe katika historia ya maisha yake. Ni usiku ambao hauna kikomo cha furaha, ni siku ambao huwezi kuelezea katika hali ya kawaida, lakini pia ni usiku wa majonzi sana katika siku ambazo zimewahi kutokea za soka ulimwenguni kwa mashabiki wa Ufaransa, lakini pia wachezaji wa Ufaransa. Ni mbungi ambayo haiwezi kuelezeka. Argentina wanatoa kombe la dunia katika mikwaju ya penalty baada ya dakika 90 za kwanza kutoa sare ya magoli 2-2, lakini pia dakika 30 zile za nyongeza za ziada Lionel Messi anaingia kambani kwa kuandikia Argentina bao la tatu, lakini Kylian Mbappe anakuja kuisawazishia Ufaransa kwa mkwaju wa penalty katika dakika za mwisho mwisho kabisa wa dakika zile 30 za nyongeza na kufanya matokeo kuwa 3-3 na kuelekea katika penalty shootout ambayo Argentina wameweza kuibuka na ushindi wa penalty 4-3. You know? So ulikuwa ni usiku na usiku wa kuoneshana ubabe kati ya Lionel Messi pamoja na Kylian Mbappe, usiku ambao ulikuwa ni wa vita sana. So game imeisha na matokeo ni Argentina kuibuka na ushindi katika mikwaju ya penalty na kutoa kombe la dunia, lakini lililomeki gumzo ni zile tuzo ambazo zimetolewa kwa baadhi ya wachezaji. Na hapa nazungumzia tuzo kama 4 hivi, kwa maana ya tuzo ya mchezaji bora wa mashindano, lakini pia tuzo ya chipukizi wa michuano, tuzo ya golikipa bora, lakini pia top scorer kwa maana ya mfungaji bora, na tuzo ya mchezaji bora wa mashindano ya kombe la dunia mwaka 2022 imeenda kwa Lionel Messi, lakini pia mchezaji mwenye umri mdogo kuliko wachezaji wote wa mashindano ya kombe la dunia imeenda kwa Enzo Fernandez, na kipa bora wa mashindano ni Emiliano Martinez, na mfungaji bora wa mashindano kwa maana top scorer imeenda kwa Kylian Mbappe. Nayo amechukua kinyonge kinyonge hivi kwa sababu ni moja ya kitu ambacho kimemuumiza sana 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 katika mashindano haya, kukosa kombe lake la pili la dunia. Tunakumbuka mwaka 2018 Ufaransa walichukua kombe la dunia, na moja ya mtu aliyefanya vizuri sana katika michuano hiyo alikuwa ni Kylian Mbappe, kijana ambaye alikuwa na umri mdogo sana. Na mwaka huu ilikuwa ni moja ya dhamira kubwa sana kwa Kylian Mbappe kuhakikisha kombe la dunia pia linakwenda Ufaransa. Yote na yote, huu ni mpira wa miguu na mpira wa miguu unaamuliwa katika uwanja. Argentina, bingwa wa kombe la dunia, wameandika historia nyingine. Lakini lililomeke headlines na kutikisa ulimwengu hasa kuhusiana na soka ni Lionel Messi kutoa ubingwa huu wa kombe la dunia. Imeonekana ni moja ya ubingwa ambao Lionel Messi alikuwa akiutafuta. Alikuwa hana cha ziada. Amechukua UEFA, ana Ballon d'Or kama 7 hivi. Amechukua makombe ya ligi. Kombe pekee ambalo alikuwa amebakiza katika career yake ya mpira wa miguu ilikuwa ni kombe la dunia, na tayari ndoto imeshatimia. Historia imeandikwa. Lionel Messi, Argentina, mshindi wa kombe la dunia mwaka 2022. Wewe ni mwanasport, weka mtazamo wako hapo kupitia comment section hapo chini. Mimi ni Voice of Siraji na hii ni Sport Box kutoka hapa Bongo Digital TV. Nikukumbushe tu kuendelea kutune on Bongo Digital TV, lakini pia kutufuata kupitia ukurasa wetu wa Instagram Bongo Digital TV, Bongo Digital TZ na Voice of Siraji _. Hizi ni sehemu ambazo utapata taarifa zetu official na za uhakika kabisa.